Hichi hapa. Hichi hapa unakiona? Hichi kibaya hivi.
Okay. Tukianzia hapa ni kwa nini? Kwa nini unamchonga huyu?
Kwa sababu wao ndo wanaofanya mpaka sisi tunawapenda.
Wewe
Nao ndo wanafanya mpaka sisi tunawachukia.
Ya, na wewe umo ndani na kwa sababu na wewe una miguu miwili.
mwanamke. Sawa.
Ndiyo.
Hivi kati ya Hawa na Adam nani alimsawishi mwenzake? Alimsaliti mwenzake? Laiti kama kwa mfano sijisema mimi ningekuwa kwanza Mungu. Kwa mfano mimi ningekuwa Mungu, wanaume wote ningewatiaga peponi.
Asante sana kwa majina, anaitwa Gabriel Ngoshi nikiwa nyuma kamera na nikiwa na mwenzangu anaitwa Vivan cameraman, na leo tuko kwenye kipindi kinaitwa Mahusiano na niko na wageni hapa mbele yangu ambao watajitambulisha. Labda anaweza kumtambulisha umoja ambaye ni director wa kipindi hiki, anaitwa Basam Kedi. Ni mgeni wetu ambaye anataka kutuambia mengi kuhusu mahusiano na vile vile anaandaa mazuri kwa sababu ya wewe ambao uko katika mahusiano ya mapenzi, na vile vile atakwambia ni jinsi gani utakavyotumia mahusiano yako ili kesho usije ukawa ex. Asante sana, karibu Basam, tuambie Basibe TV tuko mbele yako.
Na mimi naitwa Basamu, ndugu mtazamaji ambao unafuatilia Basibe TV. Mimi naishi Mtakura, Bujumbura. So leo niko mgeni rasmi wa Basibe. Ningependa sina mengi, nafikiri mengi tu zaidi kwenye kipindi chetu tutafahamu.
Okay, safi sana. Ningetaka nimsikie dada naye kwa majina ili tukufahamu vizuri.
Kwa majina naitwa Sauda, lakini ukipenda unaweza ukaniita Vava Boss Lady.
Vava Boss Lady.
Yeah.
Wow, tuko na Vava Boss Lady ambaye yuko mbele yetu Basibe TV. Anafurahi kuwa utakuwa umefaidika mengi kutoka kwa Vava na kutoka kwa Basam. Asante sana. Kipindi cha leo ni mahusiano ya mapenzi ambayo imeletwa kwako na mimi Gabriel nikishirikiana na Basam ambaye ni director wa kipindi hiki.
Yeah.
Kwa hiyo Basam, tungeingia direct kwenye mada ili tusichukue muda mwingi wa kuongea.
Naam.
Kwa hiyo Basam, ningetaka uambie wapenzi watazamaji ambao wanasikia kipindi hiki na wanakiona live kwenye Basibe TV nini maana ya mahusiano?
Naam, mahusiano kwanza ni makubaliano ya watu wawili. Kama jinsi ulivyosema mahusiano ya mapenzi. Nafikiri kwamba mahusiano kila mmoja ambaye ana niseme ni adolescent anafahamu nini mapenzi. Mapenzi ni mahusiano na ni makubaliano. Nafikiri ni hivyo ndugu yangu.
Yani ni muunganiko wa watu wawili. Panapokuwa muunganiko wa mwanamke na mwanaume lazima pawe mahusiano.
Yeah.
Nafikiri ni hivyo.
Na nashukuru. Labda na mimi hapo nimepoint kuwa ni hivyo, lakini nitajaribu kujifunza mengi kutoka kwenyu.
Naam.
Kwa hiyo swali langu la pili ningetaka niulize, ni kitu gani haswa ambacho kinamfanya mtu akiwa kwenye mahusiano, akiwa yani iko ndani kabisa ya mahusiano ya kimapenzi, inatokea siku yani anaanza kufanya nini yani kama anajutia yale mahusiano, unajikuta anaanza kujiuliza, vipi nimeingia kwenye haya mahusiano na nimeumia, why? Inatokea nini haswa? Tuambie.
Unajua, labda niseme upande wetu si wanawake, kinachotufanya mpaka tunajutia mahusiano yetu ni kwa sababu tunafuatilia sana. Kwanza ukitaka uwe na amani katika mahusiano, mpe uhuru mwanaume wako afanye kile ambacho anachojisikia, hapo utakuwa sawa katika mahusiano. Lakini ukimfuatilia sana mwanaume unaharibu. Hapo ndipo unakutana sisi wanawake tunakosea. Sijui ni hivyo nimepatia.
Ulisema kipande cha wanawake. Mimi nafikiri kwamba gisi dada hapa amesema eti kwamba wao wanatupuuzia. Unaona? Wao wanatupuuzia kwamba waache kutufuatilia. Unabidi umfuatilie mpenzi wako. Really mtu unamfuatilia mpenzi wako. Lakini mimi nachokusema watu mtu uumie kwanza kwa sababu ya mahusiano. Ni kile kitu unajitiaga kumpenda mtu forever.
Yeah.
Mimi ya kunipenda forever nini kampende mama yako huko. Tunapendana maana maswala hey, serious. Wadada wa kile si kwani utakutana kuwa na wachumba hata 20. Kweli uongo?
Miongoni wa watu 20 na wewe umwemo.
Unasikia? Sasa Unakutana kama hapa match kashacheza match nyingi, Coupe d'Afrique, Coupe du Monde, afu mimi nishacheza zangu tu mkade. Sasa tukiwa katika mahusiano, nikimwacha mimi, akiniacha huyu mimi nitaumia mimi wa mkade. Nadhani naeleweka hapo.
Ndio.
Lakini kama mimi nikimwacha yeye huu wa sema ma kafe ma Coupe du Monde hawezi kuumia. Namaanisha nini? Usijiingize kwenye vitu venye hautaviweza. Unaona? Vitu ya kuingia kwenye mapenzi forever, eti mimi nampenda huyu sili silali, waachie wazungu. Mwafrika ushaona kuona Mwafrika analia eti juu ya mapenzi. Eti ana na kwa wanafiki unafiki nani wewe?
Yupo mimi wa kwanza, mimi
Acha unafiki. Unaweza kuleta mapenzi bro.
Okay. Kuna mtu ambaye akipenda kama gisi mlivyoongea, kuna mtu akipenda mpaka unajikuta kuwa siwezi kuishi bila huyu.
No.
Unaelewa vile?
Mimi.
So Afrika na Ulaya pote kuna mapenzi na kila mtu ana moyo, wote wanaumia. Okay, sawa. Sasa kuna kitu ambacho nitaka kuuliza. Katika uhusiano vile vile, tukibaki kwenye hilo swala la uhusiano ya mahusiano na tukigusia swala la kutendwa.
Naam.
Hivi katika mahusiano ni nani au ni kiumbe kipi ambacho huwa kinakuwa kama vile kinyonga, yani kinakuwa kigeugeu?
Ishi hapa. Ishi hapa. Unakiona? Hichi kinaamkia kibaya hivi.
Okay. Tukianzia hapa ni kwa nini? Kwa nini unamchonga huyu?
Kwa sababu wao ndo wanaofanya mpaka sisi tunawapenda.
Wewe
Nao ndo wanafanya mpaka sisi tunawachukia.
Why?
na anadanganya.
Kwanza sisi wanawake ni kiumbe ambacho tunawapenda sana haraka, ila wao wanatamani.
Mwanamke apendi haraka, anapenda taratibu. We subutu. Mwanamke unamtongozaka akupendi, wewe unataka kudanganya. Au unapenda haraka tuambie.
Okay, sawa, sawa dada, tukibaki kwako.
Labda wale wanamke wamkae rush.
Kama kweli unasema mwanaume ndo anasababisha mwanamke anampenda sana na mwanaume tena yule yule ndo anasababisha wewe umchukie tena. Why? Unaweza kutuambia ni kwa sababu gani inafikia hatua wewe unamchukia mwanaume?
Kwa sababu kuna baadhi ya mambo, tuseme mimi naweza nikampa uaminifu, alafu yeye asinipe ule uaminifu.
Yeah. Ndio.
Ina maana hapoto kuwepo tena mapenzi ya mimi kwake.
Ndio.
Unaona? Na ndio maana nakwambia wao ndio viumbe vibaya sana.
Kaka, ushawahi kusikia wanakuambia methali kiumbe cha miguu miwili sio cha kuaminia? Ni mwanamke.
Yep, na wewe umo ndani na kwa sababu na wewe una miguu miwili.
Sawa.
Ndio.
Hivi kati ya Hawa na Adam nani alimsawishi mwenzake? Alimsaliti mwenzake? Hawa jamaa waliongea mpaka na shetani hawa. Ah, serious, kiumbe pekee kimeongea na shetani ni mwanamke. Amemsaliti, haujui kama yeye na shetani wakati wako wanaongea kule walifanya mambo yao, kwa jua wanajua. Kile kipindi palikuwa.
Okay, swali liko kwako Basamu, kwa sababu tumemsikia yeye anatuambia kwamba anaisababisha apendwe sana ni mwanaume na anasababishwa tena achukiwe sana ni mwanaume.
Muulize naongea naye. Naam. Sawa sawa.
Wewe unaweza kutuambia nini sisi kama wanaume wa wenzako ambao tunakusikia?
Ndio ndio. Mimi nashauri wanaume wenzangu. Kwanza wakae wanajua wao wote ni waaminifu. Maana laiti kama kwa mfano sijisema mimi ningekuwa kwanza Mungu. Kwa mfano mimi ningekuwa Mungu, wanaume wote ningewatiaga peponi.
Yaani waende peponi.
Serious, sababu ni juaze hao wanawake wanakasumba. Brother, huyu mwanamke we ukipendana naye, kwanza shida zake yeye zinakuja kwako.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hawaelewaki, ni viumbe ambao havielewi.
Ndio.
Serious. Mimi kusema kwamba hawa ndo chanzo ni hichi. Mwanamke mpende gisi unampenda vyo, gisi unataka, yani mpende gisi anataka yeye yote yote. Brother, anadanganywaga na kakitu kadogo na akakusaliti. Mimi mwanamke asha kuniacha sababu ya soda brother. Nimemtoa Uzuri Beach, tuko Uzuri Beach. Demo kaniacha juu ya soda. Mimi namwacha meza yangu, tunaanza kunywa zetu ma energy. Unasikia brother?
Ya, nakusikia.
Tunakunywa ma energy, mimi naenda mkontware, ajue nienda kuleta. Mimi narudi nakutana demo iko nakunywa soda meza ingine. Ananisaliti soda demi franc pale.
Ni kwa sababu kumuonesha mapenzi.
Toka kwa mko game. Ugeuke shetani brother.
Okay, sawa, sawa, tukibaki hapo tuulize swali lingine.
Naam.
Kwa sababu umetuambia kwamba mwanamke huwa amesaliti tangu
Dunia inaumbwa, msaliti wa kwanza katika maisha.
dunia inaumbwa, na mwanamke vile vile anakuwa yuko hana, yani hana ule moyo wa kumwamini sana mwanaume. Yani tunaishi kwa kutarget, yani tunatargetiana wote.
Kuna mapenzi yasiyokuwa target, eh?
Yep.
For real, kama mimi nikikupenda.
Ndio.
Mimi nikikupenda niamini. Mjui mimi nikikupenda. Mimi niko miongoni mwa wale wanaume wajinga. Mimi nikikupenda na kupenda wote serious.
Ina maana huyo dada ambaye yani huyo dada ambaye yuko mbele yako unataka kumwambia kuwa ukimpenda, hata kwa sasa hivi ukimwambia kuwa nimekupenda, ina maana unampa na moyo wako wote.
Yaani sikufichi, so moyo tu. Mimi nikikupenda nakupa paka mafigo, maini nakupa.
Really?
Serious.
Hivi unamwambia huyo dada kuwa kama yani kama wewe uko real, yani uko open kwa mwanamke yoyote?
Nisikize bwana Ngosha. Mimi sikufiche. Watu tunazidiana.
Ndio.
Watu unaweza kumpenda mtu akakuchukulia hizi, lakini mimi katika mimi navyojijua, mimi naitoka washikaji wangu wananijua. Mimi nakuwaga msela msela mambo ya yote, lakini sio mapenzi. Mimi hata kwa mpenzi wangu brother, usiletee utani. Juu naweza kupasua. Mapenzi yanauma bro.
Yani una wivu sana.
Mimi nina wivu mpaka hata mama yangu ananiogopa. Mimi nina wivu mpaka hata ukimposti kaka yako. Brother, unao ukimposti kaka yako. Mimi uko demu wangu, aje utamposti kaka yako. Nikupige kitu kimoja kisanga. Mimi nishawahi kuona mwanamke. Afu mwanamke kaona na bwana hawa watatu.
Watatu.
Ushaona mshikaji wangu?
Wewe ndo wanne.
Watatu na mimi kwenye hao watatu nimo, washeri zake, wapenzi wake.
Ah, okay. Orodha watu watatu na wewe humu ndani.
Siku moja nikaona anaposti kwenye status. Anaposti, mimi niko katikati. Afu pembeni kuna wanaume wawili. Akaandika caption hivi, mtu na mashemeji zake. Brother, mimi nikajua mashemeji zangu hawa. Unaona, nikatulia. Siku moja nilikuwa wapi pale? Nilikuwa kuibase. Buterere.
Hapa pa Buterere.
Buterere. Kuibase. Nikakutana na jamaa mwenye nimeonaga wapi? Mwa ile picha.
Kwenye ile caption.
Brother nikamwona, tukaanza kutabasamiana yani, wewe kuchekeana nini.
Kwa sababu wewe unamuona shemeji yako.
Na yeye ananiona shemeji. Kumbe sio wote ni mashemeji. Kumbe mshikaji, kila mshikaji pale alikuwa na pio yake. Brother, kumbe ule mwanamke ametutia sisi yote pale ni wa bwana zake. Afu akaandika aje makaka zangu. Makaka na shemeji yao huyu. Mimi hawanijui wale brother.
Yani naelewa huu mchezo ni kama vile mtu unatupa ndoano.
Sasa hawa wanawake hawa usioni hivi, hawa ni viumbe balaa.
Yani amewaua kwa jiwe moja.
Na kurudilia tena, akisikia venye ameongeaga na Mwenyezi Mungu, maana huyu ni mtu mwenye sisi tumekuaga tumelala kipindi cha dunia.
Lakini usisahau, sikia nikwambie, usisahau kwamba wao ndo mama zetu.
Nisikie. Sawa mama zetu, kwani Simba haina mama? Sina sanaga brasa.
Okay, safi. Na ndio.
Sasa brasa, ngoja kuelezea kitu kimoja. Huwa wanawake tena katika mahusiano iko na nani hizi mbili. Unaona huyu mwanamke pindi kwanza sisi mwanzo wa Adamu sisi tumelalaga, tumelazwaga usingizi wa kifulifuli ndio anakwambia. Tukalamka tukamkuta huyu mwanamke iko pembeni.
Yani ametoka kwenye ubavu wetu.
Unasikia wakatuambia ametoka kwenye ubavu wetu.
Ubavu wetu. Okay.
Sawa, hatujui kama aliongea na Mungu. Tunamkuta niko macho. Pili, huyu akaleta tunda amekatiwa, ametoka kwenye mti uliolaaniwa niseme, umekatazwa kuliwa.
Ndio. Ndio.
Akaleta tunda akamwambia Adamu hivi, bana kula tunda. Shetani ameniambia hivi, tunda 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 tutapata mafanikio, si ndio hivyo?
Ndio. Nda. Tunda. Ndio.
Sasa mpaka kufikia shetani amwambie chukua hili tunda. Wewe unafikiri kama shetani akumtongoza hapo?
Ah.
Wewe unaona kama hao jamaa walianza kutongozwa kabla ya dunia inaanza. Hao jamaa.
Okay, sawa, tubaki kwenye
Na hawa ndio sababisha sisi tuanza kuuana wanawake. Basi tungeuanaga uanaga tu hivi saa Kaini na Abeli waliuanaga kisa demu.
Hey.
Braza ubikumbuki. Au kusomaga dini.
Okay, safi, tubaki kwenye hilo swala la mahusiano. Basibe TV tuko on, yani ukitaka kupata habari zetu usisahau kubonyeza kengele ya subscribe, like and comment ili upate mapya ya kila siku, kila wiki, kila mwezi. Yani tuko open sana. Na nimechukua swali ambalo labda litaleta utata kati ya wewe na dada. Nataka nijue kati ya wewe mwanaume na mwanamke ni yupi ana feeling kubwa sana za mapenzi? Yani ana feel sana, yani ana fall in love.
Sisi wanawake.
Kwa kweli hapo kwenye mapenzi eh? Sikia, sikia brother, ona. Nisikilize sana niwaambie kitu kimoja. So kwenye mapenzi mwanamke anaga mapenzi.
Ah, why?
Brother, sikia, mwanamke katika mahusiano kuna mtu ana mapenzi, kuna mtu ana imani. Mwanamke anatembea na imani, mwanaume ndo ana mapenzi. Unaona brother, unanielewa hapo?
Nakusikia.
Mwanaume ndo ana mapenzi. Sasa sijui kama unaongelea imani ama juu mwanamke anaga mapenzi brother. Ana imani. Ndio maana unaweza kumkosea mwanamke kweli, hao jamaa ukiwakosea.
Mupatie mic, mpatie mic tumsikie.
Unaweza kuwakosea kwa nani? Asiongee pumba pumba zake hapa.
Wakati
Cheka cheka cheka. Mimi nakwambia ukweli.
Kuna ukweli gani hapo
Mwe
Okay, safi.
unazungumzia?
mna imani
Okay, nataka nikusikie kwa sababu kufeel yani kujisikia mapenzi,
Kujisikia aje mtangazaji?
yani kujisikia, yani ile kufeel ni maana kujisikia, yani yule ambaye anajisikia sana kwenye mapenzi, yani kwa kupenda.
Kumpenda ni mapenzi mengi Mwanaume.
Okay, tumsikie kwanza kwake.
Hapo ni mwanaume, yani mwanaume ndiye anayependa.
Mwanaume. Pointi moja inaenda kwa mwanaume.
Unaona? Mimi nasemisha ukweli.
Okay, safi.
Mimi katika hichi kipindi, mimi nataka niwachane live.
Yeah. Utachana wanawake au?
Mimi nachana wote.
Wote tukiwa na wanawake.
Huyu mwanamke akae na yani atatoka hapa amefaidika. Sauda.
Okay. Tusikie swali lingine ambalo linaweza kuwa baadhi ya swali la mwisho.
Yeah.
Tuchukue swali la ex. Nadhani hapo kila mtu ana ex wake ambaye labda wanaweza kuwa ma ex.
Huyu
Sawa, wanaweza kuwa ma ex, lakini kuna ex ambayo wewe ukimkumbuka huwa unakumbuka kitu fulani. Nataka nimsikie kwanza dada, mpatie microphone nimsikie anaambie ni ex wake yupi ambaye aliwahi yani waliachana na mpaka leo anamfikiria, na labda ukionana naye unajisikia kwamba umepoteza kitu kikubwa.
Bila kukudanganya kabisa hapo, mimi hakuna ex hata mmoja ninayemfikiria kwa sababu sijawahi kumpenda mwanaume hata mmoja, ila kwa hivi ndo nimependa sasa.
Wow.
Huyu niliye naye mimi akisema niache ndio itakuwa ex wa kwanza mimi ninayemfikiria.
Kweli?
Yeah.
Serious?
Ndio.
Tukamate nafasi ya pili. Basam, hivi nadhani kuwa una ex wako ambaye labda hata kama uko kwenye mahusiano, najua haupo single.
Brother, usiongee mengi. Nina wa ex 25. Nina ex 25.
Kweli serious?
Brother, nikufiche nini? Mimi ni mkubwa, ushaona? Sio mkubwa sana, lakini mimi nishafika, nishaumizwa, nishaumiza, nishafumaniwa, nishafumania.
Okay, poa, tupatie ex wako mmoja ambaye wewe uliachana naye kwenye mazingira fulani na mpaka sasa unajikuta unamkumbuka na kuna mambo mengine ambao wewe Mwamini.
Mwamini, Mwamini brother. Kuna demu jina yake Mwamini.
Yep.
Huyo demu kwanza mimi mpaka leo simtaki kama ni ex. Jumu akili yangu ananitembeleaga tembeleaga. Brother, huyo Mwamini ashaka sababisha mimi.
Yaani kuna kitu nakumbuka unacheka.
Brother, kwa kipindi katika stori zetu za mwanamke niwe kuonekana boya. Rafiki yangu alikuwa ananiambia, mimi afu huyo mwanamke kicheche. Unajua kumpa demu malaya roho. Brother, inauma sana. Yaani nisikudanganye. Malaya, unatembea uko na mpenzi, unakuwa na mpenzi mwingine si malaya huyo.
Sio malaya, anatafutisha, bado hajapata sahihi.
Angeniambia kama ni mtafutaji nikamwacha na njia yake. Brother, mimi demu nikampenda yangu yote. Hawezi kuamini brother. Mi sina gari, bado maisha yangu yangali duni, sawa? Naenda kwao, nimemvumilia sana. Hali yake nimeivumilia. Demu alikuwa ananiambia ananipenda kuliko wale wenye wanamkuja na magari kwao. Sawa, kumbe ananiambisha ukweli brother. Yaani mtu anaweza kuambia mimi nakupenda sana kuliko ule, kumbe ni ule ndo anampenda sana kuliko wewe. Ushaona?
Du.
Sasa brother, mimi sikufichi tu. Sawa? Hakuna kitu kinaniuma kama ex kumpenda alafu akupende. Na sikufichi. Pengo la Mwamini. Pengo la Mwamini.
Halijawahi kuzibwa.
Mwenyewe atakujaga, mwanamke mwenye atakujaga kuziba pengo la Mwamini. Sikufichi, nishawaambia hata washikaji zangu, mwanamke atakaye kuja azibe pengo la Mwamini, mimi nitampaga Android.
Yaani utampaga simu. Yaani utanunua simu unampatia.
Serious, kama uko tayari niambie. Nifikiri nakupa sasa hivi Android.
Hamna.
Juri mwanamke brother, sijawahi kumuona mwanamke kama ule.
Sorry, amesema kuwa yuko na mtu sasa hivi ambaye amempenda na hayupo tayari kumpoteza.
Huyu ni demo wangu, nisikufichi, nisiwafichi watangazaji, ni mpenzi wangu. Lakini hajafika vile vigezo.
Yaani vipengele. Yaani kama ni wewe uko kwenye fumbo. Yaani amekuweka kwenye fumbo.
Unasikia? Nikataa mbele ya macho ya watu.
Wewe sio bwana wangu mimi. Sisi na bwana kama huyu.
Okay, poa, tubaki kwenye hilo swali na tumalizie yani
Eti hawezi kuwa bwana, mimi siwezi kuwa bwana na mdemu kama huyu. Anchana nini mimi? Unaniaibisha mbele za watu.
Okay, poa poa mzee, poa.
Mwamini, tunaendelea kwa Mwamini.
Tubaki pale ambapo tulishia kwa sababu Mwamini yupo na wala ameshaondoka kwenye nchi.
Unaona brother? Mwamini yuko angali vile kicheche nini aeleweki eleweki.
Katika yani kwa hapa Burundi.
Yuko hapa hapa Burundi, ataenda wapi? Ashakosa soko. Lakini sikudanganya, namuonaga mzuri. Karoroka hako, lakini kumsogelea tena nivo naona nivo yangu ishakuwa ya chini.
Yani ameshapanda level.
Achana na Mwamini brother.
Okay bro, tumalizie swali la mwisho na labda nitakupa dakika moja na dada dakika moja ili atuambie sisi ambao tuko kwenye mahusiano, kwa sababu na mimi niko na Madeleine Extaza na ndo ameshika moyo wangu na akiniacha naye mimi najitunjika sifi, yani najitunjika ili nisife. Asante sana. Labda swali langu la mwisho ningetaka niulize kwenye mahusiano Ambayo upo kwa sasa. Najua ulisema kwamba haupo single na dada amesema kuwa yuko na mtu sasa hivi ambaye ameshampa moyo wake. Vipi kama inatokea dada, kama inatokea siku yule ambao umempenda kwa sasa hivi umempenda na sijui kama ameshakukubalia au ameshakubaliana, I don't know, na inafika siku anakuambia kuwa oh, nina mtu, yani kwa sasa nina mtu, unaweza kukaa pembeni, hata kuhesabu kuwa ex, lakini anakuambia kuwa ubaki pembeni ili nifuatilie kwanza mahusiano ya huyu, kwa sababu labda kuna kitu ambacho ameona hakiendeki sawa kwako. Unaweza kutuambia nini na wala ni neno gani unaweza kumwambia ili ibaki historia kwake?
Hapo sikufichi kabisa. Yaani akisema anichiti mimi, mimi nitavumiliana naye.
Yep. Yep.
Maana sina ujanja wa kusema eti nitamwacha. Hapana.
Kweli.
Yeye kama ni kunichiti anichiti, lakini najua
Mtaje, mtaje tumjue, mtaje.
sipendi nimtangazie maana mchumba wangu mimi kwanza ni handsome boy. Naweza nikamtaja hapa.
Akampendi. Ndio wale aliokiachana katazama kana ex.
Huyu mimi nitamsema kabisa.
Sema.
Siwezi nikamtaja hapa maana dada yako anaweza kampenda, tunajuana.
Dadangu, mimi sina dada mdogo.
Ndio.
Yaani huyu kama mimi ananichiti, akiamua kunichiti anichiti aende, lakini mimi siwezi nikamwacha.
Yaratabaki forever moyoni mwako, na hata kirudi mlango upo wazi, yani jimbo liko wazi.
Ya, atabaki tu. Ya, nipo tayari mimi.
Ah, amependwa sana huyo jamaa, maskini wa Mungu. Na mimi mke wangu ananipenda hivyo. Ah, okay basi turudi kwako. Na wewe inaweza kutokea hiyo yani hiyo story ikakufikia wewe kama Basam. Yule ambao umesema yani umesema upo kwenye mahusiano na kwa sasa unampenda, yani umependa sana. Inakufikia na wewe story kama hiyo. Basam, niambie ni neno gani ambalo unaweza kumwambia ili aende salama na akirudi arudi salama?
Mimi nafikiri kwamba kwanza siwezi kumshika mtu. Maana kama nimekupenda ukanipenda tukaa kwenye mahusiano kwa sababu umenielewa. Kuna kipindi mtu unafikia unamuelewa mtu na kuna kipindi kinafikia haumuelewi tena mtu. Sasa mimi nafikiri kwamba mwanamke kama anajisikia kwenda, so unamwacha. Japokuwa kuna maumivu ndapata, lakini siwezi nikakuforce. We nani? Nilikuwa unaniingizia franga, ulikuwa unanihemba, ulikuwa unani nini? Usingizi, amani. Uenda hata katika mahusiano yangu mimi na wewe, wewe unaniacha. Ulikuwa unanipa stress za mbalimbali, sikwambii.
Yani kwako wewe hujawahi kuwa na ile neno ya kubembeleza?
Kumbembeleza mwanamke?
Yep.
Brother, mimi nabembelezanaga.
Kweli.
Mimi nakubembelezaga bro, lakini sasa mimi gisi ninavyokupenda ndo gisi naweza nikakuchukia.
Du, asante sana mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami Gabriel Ngoshi na wageni wangu hapa ni Basam na Boss Lady ambaye anaitwa tufiche jina lake, shemegi yetu huyo.
Serious. Jina la kisazi.
Okay, anaitwa Boss Lady. Okay, safi.
Nani Zari the boss lady?
Na nadhani tumefika mwisho, lakini ningetaka nisikie neno mbili kutoka kwa Basam, neno mbili kutoka kwa Boss Lady ili watazamaji tuelewe nini na mnatushauri nini sisi ambao tuko kwenye mahusiano na wale ambao bado hawajakuwa kwenye mahusiano, yani wote wawili, yani mimi na yule ambaye hayupo kwenye mahusiano.
Sauda. Yes. Naam. Mimi kitu cha kwanza ningependa kuambia ambao wanatufuatilia mpaka saa hizi ni kwamba mwenye kitu cha kwanza, kama uko kwenye mahusiano, usikuje kumtamkia mwanamke unampenda mpaka basi. Usimdanganyi mtu. No, usidanganyi mwanamke.
Yani mwambie ukweli.
Mwambie ukweli. Kama unamtamani, kuna wanawake wanataka wanaamua kuwatamani. Mwambie mimi nakutamani, ikifika kipindi hichi ndakuacha. Kitu kingine cha pili, nawaomba vijana wenzangu wale ambao wanafanya maharusi hizi siku, acheni kuoa wanawake kwa sababu ya kuwatamani au kwa sababu ya fulani ameoa ndio unakuja kuoa na wewe. Acha kuoa harusi za uongo uongo za unafiki unafiki. Oa mwanamke unampenda, ndio pale unafika kesho kutwa unaanza kumeditate. Unaanza kumeditate huyu mwanamke. Kuna saa unamtazamaga mwanamke hivi, unajifikiria hivi huyu nimempendeaga nini? Sasa vijana wenzangu, nisikudanganyi. Kama unampenda mwana, kwanza kusema uoe, unasikia kusema uoe au uolewe, mpende mwanamke na mwanamke akupende. Really uone kama huyu kwa juu wazee, nisiwadanganye hizi ndoa za uchumba wa miezi miwili hata ndizi katabu. Uchumba ni miezi 6. Mimi nakupenda, tunafanya uchumba wa miaka 2. Ndio nitaamini kama tunapendana. Wewe utapendana je miaka 2? Asante sana wazee, mtanisamee kama niongea vibaya, nawapenda sana vile vile na isapoti sana TV ya Basibe izidi kufuatilia Mambo mbalimbali ya vijana na kupiga story kama hizi. Chao sana, subscribe, subscribe, subscribe.
Okay, sawa, tumsikie na dada naye kwa mwisho ili atushauri mawili matatu.
Amna, mimi nachowashauri wanawake wenzangu, kwanza wajaribu kuwa na mapenzi mwanaume, unaona? Maana kinachotuharibu sisi wanawake wengi wao tuna tamaa za pesa, hatupendi watu tunatamani pesa. Na endapo utatamani pesa za mwanaume na zenyewe zitakutamani, unaona? Nachowashauri tu wanawake wenzangu, tuache tamaa za pesa, tujaribu kuwapenda wanaume. Basi na si kingine, nawapenda tu wanawake wenzangu.
Okay, asante sana. Ulikuwa nami Gabriel Ngoshi na nyuma ya kamera ni Vivan Company, Vivan Cameraman. Asante sana, chao. Tutaonana siku nyingine.